Namuonea huruma sana mwanamke mwenzangu kwa hili sasa hivi linalomkuta. Laiti kama angejua haya angetokea toka mwanzo, angejihadhari na yule mama mapema sana. Mimi namuonea huruma sana, sijui kijana wake mpaka sasa hivi yuko wapi. Najitahidi nimfuate, nitafanye juu chini nionane na mama Hasani, imradi nimshawishi, nimwambie tumrudie Mungu, aingie, yani kila kitu kitakuwa sawa na mwanae atapatikana.
Kwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni mamake na Latifa, mamake na Juma. Tupo hapa kupiga stori naye juu ya mawili matatu kuhusiana yeye, wanaye, yeye na maombi yake, yeye na mkwewe Hadija, tujue nini kinaendelea. Mama, habari ya leo?
Safi.
Vipi hali yako?
Salama.
Vipi maendeleo? Tulisikia bwana ulituambia saizi wewe unaangalia zaidi maombi.
Ni kweli. Nguvu zangu zote nimeelekeza huko kwa sasa. Kuikomboa familia yangu.
Watu wanasema nyinyi ni Waislamu, kwa nini msingekuwa mmeangalia zaidi huko? Au hawalikuwa hawajui vizuri? Waambie vizuri watu.
Mungu ni Mungu tu. Mungu tunaomtumikia ni yule yule mmoja. Unaona? Haichagui dini. Kikubwa ni imani. Mungu ni huyo huyo bwana.
Okay. Jana ulituambia utazungumza kwa sababu umeshazungumza na Juma tayari, mpo kwenye maombi wote. Utazungumza na Hadija vile vile naye aje kwenye upande wenu. Kwa vipi ulijaribu kwenda kuongea naye?
Hadija nilimfuata kujaribu kuongea naye kwamba kule alipokuwepo anapotea, lakini Hadija si mtu wa kuelewa hata kidogo yule mdada. Yaani yule mtoto sijui ameharibika na nini. Yaani hataki kuelewa, hasikii la mtu yoyote. Yaani mimi nilimfuata tu kwa wema, kwa kutaka kumnusuru huko alipokuwepo atoke. Maana yake yule kama yuko kwenye chungu. Unaona, atoke huko alipokuwa, lakini si mtu wa kunielewa. Mwisho wa siku anaona kama mimi mbaya. Yaani hata simuelewi, sijui yuko kati. Yaani namuonea huruma sana. Yaani namuonea huruma sana mkwe wangu, sijui nini hatima yake.
Yeye mwenyewe alikujibuje?
Yaani yeye anasema ndo kama yaani wewe unakuja mimi kunishawishi, unishawishi nini? Nyie mshapotea. Kwa sisi tulipokuwepo huku tumepotea kwa sasa.
Unafikiri kwa binti mdogo kama yeye, labda ni vitu gani vinavyomfanya awe mbishi hivyo, awe mkaidi unapojaribu kuongea naye?
Mi naona yule hajui litendalo. Yaani yule hajui alitendalo. Laiti angejua kwa sasa yuko katika wakati gani. Yaani yule ndio anatakiwa amrudie sana Mungu wake.
Okay. Mama yake labda inawezekana ni mama yake anayemshawishi au ni mambo yake tu yeye mwenyewe.
Hata kama mama yako anakushawishi, kuna kipindi na yeye inabidi ujiongeze. Kuna akili ya ziada iwepo katika kichwa chako. Ujue hapa sasa mimi sasa hivi naenda wapi, kwa sababu yule tena arudi tena katika utoto, anaelekea katika utu uzima. Mwisho wa siku anatakiwa awe katika familia yake. Sasa usipokuwa na msimamo, familia yake anaweza kaiendesha kweli yule? Hawezi. Ina maana msimamo hana.
Okay. Wewe hapo ulishaamua kurudi kwenye maombi, labda vipi sasa unafanyaje? Unamwombea hata na yeye kidogo ili abadilike, hata kama unapoongea naye anakuwa na moyo mgumu.
Hilo ndo ninalolifanya kwa sasa. Hilo ndo ninalolifanya sasa. Natumia kama busara kwa sababu mimi ni mzazi. Na yule ni mke wa mwanangu. Kwa hiyo unaweka busara mbele, namuombea na yeye.
Mwanao Juma unapoongea naye yeye anasemaje? Kwamba labda yeye mwenyewe anaona tabia za mkewe anavyokuwa anafanya. Yeye anasemaje? Na yeye msimamo ni ule ule kwamba anamtaka mke wake au inakuwaje hapa? Labda na yeye ameweza kupata wasiwasi kwamba labda ni bora akaachana naye atafute mke mwingine.
Mi Juma sijaongea naye masuala hayo, isipokuwa tu mwenyewe anakwambia ngoja mama kwanza nikae sawa ndio nitajua cha kufanya. Kwa hiyo mimi namwangalia.
Labda wewe mwenyewe mama, msimamo wako ukoje sasa? Itabidi waachane au waendelee na ndoa yao?
Mimi nilishasema kwa sasa hivi siwezi kumgombanisha mtu na ndoa yake. Sitaki kuchuma dhambi. Mimi ninachotaka sasa hivi ni kuitetea ndoa yake.
Okay.
Sasa yeye mwenyewe hashirikiani na mimi, aonyeshe ushirikiano.
Vipi hali ya Latifa kwa sasa hivi unavyomwona mnapoendelea na maombi, anapoendelea na dawa?
Anaendelea vizuri. Kiukweli Latifa yuko vizuri kwa sasa. Namshukuru Mungu. Maombi yamejibu.
Maombi yanakuwa yanawasaidia.
Ni sawa. Baba yake naye ni amekuwa ni mtu wa maombi au yeye amekubaliana tu kwamba na nyinyi mnalofanya fanyeni, lakini yeye hayupo kwenye hayo mambo kabisa?
Yaani mzee Upala ameshirikiana na sisi, yuko pamoja na sisi, ila ndo kama hivyo. Yaani yeye sio mtu wa vile sana, lakini yuko pamoja na sisi, yaani ameshirikiana na sisi. Tumeungana naye tu, tuko naye vizuri tu.
Mchungaji wenu anasemaje?
Anasema yani mchungaji anatutia sisi moyo, anasema si unajua mtu hawezi kuingia moja kwa moja, kidogo kidogo neno linavyomuingia basi anazidi kuimarika imani.
Mmekuwa mkipitia katika matatizo mengi mengi kweli, na sasa hivi mmeamua mrudi upande wa pili. Sawa. Kuna mama Hasani, mama mwenzio alikuwa mama mkwe wa Latifa, sisi ni mama mkwe wa mama Hadija, anasema mtoto wake amempoteza. Upo tayari kushirikiana naye kuhakikisha mama Hadija naye anahama, kwa hata kama asipohama, lakini ile misukule yake inayosemekana nayo mle ndani inatoka? Wewe ushirikiane na mama Hasani.
Yaani hapa sasa hivi ninachokifanya, namuonea huruma sana mwanamke mwenzangu kwa hili sasa hivi linalomkuta. Laiti kama angejua haya angetokea toka mwanzo, angejihadhari na yule mama mapema sana. Mimi namuonea huruma sana, sijui kijana wake mpaka sasa hivi yuko wapi. Najitahidi nimfuate, nitafanye juu chini nionane na mama Hasani, imradi nimshawishi, nimwambie tumrudie Mungu, aingie, yaani kila kitu kitakuwa sawa na mwanae atapatikana, hakuna kinaloshindikana. Wachungaji watalisimamia hili swala.
Okay, yeye hakujua tangu mwanzo, lakini yule mama alionekana yeye mwenyewe alikuwa amefurahi. Nakumbuka kipindi kile hata wewe ulipokuwa upande wao ukasema mama Hadija yupo sahihi, baadaye alifurahi. Unafikiri labda zilikuwa ni akili zake au kulikuwa na kitu kama wewe ulivyokuwa unasema kipindi kile, mimi hazikuwa akili zangu?
Yule alikuwa anatumika nahisi. Sasa hivi sasa mwanao lilompata hili ndo akili sasa inamuingia, lakini akili inapomrudia ameshatumika sana, mwisho wa siku ameshaumia. Kijana wake ndo kama hivyo haonekani. Nini hatima ya mtoto wake? Anajua yuko wapi, na ile ndo nguvu kazi yake ambaye ni jicho lake. Mtoto wake ndo huyo huyo Hasani. Sasa hivi mtoto wake amuoni, yaani angemtegemea Mungu, mimi nahisi kila kitu kingekuwa sawa.
Na haya mambo ya kusema ndoa imefungwa mizimu, lile jambo wewe alikutia hofu sana mapema kwamba huyu kijana sasa hivi alikuwa mkwe wangu, lakini sasa ndoa ya mizimu labda inaweza kwenda kumpoteza.
Yaani yule ameshaharibiwa. Ile ndoa mwenyewe alifurahia tu, unaona, alifurahia lakini hakujua madhara yake. Kuna ndoa ya mizimu? Hakuna ndoa ya mizimu.
Watu walikuwa wanasema yule mama na yeye mwenyewe kwanza sana alikuwa anakiri kwamba yule mama anamsaidia sana kwenye mambo yake ya muziki. Kwa hiyo yeye pale ni sehemu sahihi, kwa sababu akilinganisha na mwanao wewe Latifa, alikuwa hamuungi mkono kabisa kwenye mambo yake ya muziki.
Sawa, mwanangu alikuwa hamuungi mkono katika masuala yake ya muziki. Huyo mama alomuunga mkono, mwisho wa siku hatima yake ni nini? Yuko wapi sasa hivi? Si amepotelea hewani, kila mtu yuko katika question mark, hajui yuko wapi Hasani. Huo muziki anaufanyia wapi sasa? Akiwa chumbani au chini ya uvungu au kwenye kinu, hata sielewi. Huo muziki anaufanyia wapi? Yaani ni kule kutapatapa, ni kuto kujielewa. Yaani kama amefunikwa akili yake. Unajua mtu akifunikwa akili yake hawazi chochote. Yaani anachokiona ndo anachokiona kile kile. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya anaona mama Hadija yuko sahihi na ndo mtu sahihi kwake. Kwa hiyo sasa hivi ndo anaona madhara yake. Ili likishatoka nahisi akili itapanuka zaidi. Atajua kama alikosea. Kila kitu kitakaa sawa.
Na yule mtoto kuna uwezekano wa kurudi. Nakumbuka mtoto wenu nyinyi Juma, tulibatisha batisha tukaenda tukampata. Inawezekana na yule akatoka kweli.
Hey, yani hapo itumike nguvu ya ziada. Yaani hapo mama Hasani ninachomuomba, yani aingie katika maombi makubwa, ikibidi afunge. Yaani aingie katika funga kumwombea mtoto wake, amtoe huko alipokuwepo. Mwenyezi Mungu anaweza akampa macho aloone akajua mwanae yuko wapi. Lakini hivi hivi tu itabakia tu kwa story.
Okay. Mwanao Hadija ulimfuata, umesema analeta ukaidi. Labda mpe maneno ya kumshauri hapa, inawezekana akakusikia na akakuelewa, akikaa peke yake anakusikiliza, akatafakari akaelewa.
Mimi ninachomwambia tu azinduke huko alipokuwepo. Yeye anatakiwa, yeye ndo akumshawishi mama yake. Anapobadilika mtoto, mama naye ataona aibu. Hadija, huko ulipokuwepo mwanangu unapotea. Badilika, hebu kwanza rudi kwa Mungu wako, kila kitu kitakuwa sawa, maisha yenu yatakuwa sawa na Juma, mtaendelea na maisha yenu. Mimi kama mzazi siwezi kuingilia katika ndoa yenu, isipokuwa Mwekeni Mungu mbele, toka katika kiza huko ulipokuwepo.
Labda maneno machache kwa mama Hadija mwenyewe. Yule mama anaonekana ni kama yeye anajiona kama kigagula, yani ndo mshindi wa yote.
Kwa mama Hadija mimi ninachomuomba tu, kila kitu kina mwanzo bwana na mwisho. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Hatima yake itajulikana na mwisho wa siku atadhalilika. Kwa nini adhalilike? Kwa nini asimrudie Mungu mapema kuliko kudhalilika hivyo?
Okay, asante kwa muda wako.
Nashukuru.